Katika historia yetu tumekuwa na vyama wakati tunadai uhuru. Sisi tulikuwa na TANU, wenzetu wa Zanzibar walikuwa na chama cha Afro Shirazi Party, lakini TANU na Afro Shirazi vilikuwa vinaheshimiana tangu mwanzo, tangu asili. Hata mwaka 1957 wakati Afro Shirazi inaundwa kwa kuunganisha African Association na Shirazi Association, Mwalimu Nyerere alikuwa Zanzibar kwenye mkutano huo wa kuunganisha. Sina sababu ya kutoamini kwamba yeye naye alikuwa mshauri wa kutaka waungane ili wapate nguvu ya kupambana na usultani na ukoloni. Vyama hivi vimefanya kazi kubwa ya ukombozi wa nchi zetu. Kwa hiyo unaposema chama hiki ni kikubwa sana katika Afrika, ujue kwamba kulikuwa na vyama vya namna hii lakini vilikufa. Sisi tulikuwa na chama kule, hatukuwa chetu wa Zambia, walikuwa na chama kinaitwa UNIP. Kilikuwa kinaongozwa na mtu ambaye alikuwa rafiki yetu sana, anaitwa Dr. Kenneth Kaunda. Chama kile kimekufa, hakipo. Hata ukienda ukitafuta leo Zambia ukikuti. Kaskazini tulikuwa na nchi jirani inaitwa Kenya, nilikuwa na chama kinaitwa Kenya African National Union, KANU. Ukienda leo hakina diwani, hakina mbunge, kimebaki kiko mikononi mwa mtu mmoja tu, ni mtoto wa rais aliyeondoka Moi, anaitwa Gideon, anatembea nacho kama hirizi. Hakipo. Malawi kulikuwa na chama kikubwa kiliongozwa na Dr. Banda, kinaitwa Malawi Congress Party. Bado kipo lakini hakina nguvu kabisa. Hatukienda utakuta hakina uongozi wa namna yoyote. Ili mradi vyama hivi vya ukombozi vimekwisha katika nchi nyingi. CCM imeendelea kuwepo, na wabaya wetu wanauliza, mbona nyinyi hamfi? Maana anayekutakia kifo hakuna mtu mbaya kuliko anayekutakia kifo. Anasema nyinyi mpo tu miaka 60, miaka 70, maana tangu TANU mpaka leo karibu 70 na kitu. Sasa mimi nataka niwaambie kwa nini Chama cha Mapinduzi hakifi. Hakifi kwa sababu kina mizizi, na mizizi yake iko kwenye nyumba kumi kwa wanachama. Chama hiki ni chama cha wanachama. Ukitaka kife lazima uwe wanachama wake wote. Na leo ninavyozungumza hapa tuna wanachama 13 milioni katika Tanzania nzima, na wote wako kwenye nyumba kumi kumi, na viongozi wao ni wakuu wa mashine. Hebu mnyoshe mikono viongozi wa mashine. Unaona? Hao ndio wenyewe, ndio viongozi wetu wa kwanza. Ili kife lazima wafe hawa kwanza, wao na wanachama wao, hapo watakuwa wamekiweza. Lakini ili mradi chama hiki kina wanachama kila mahali. Nadhani marehemu Komba aliimba akisema kila mahali ukienda unakikuta. Ukija Songea unakikuta, ukienda Tarime unakikuta, ukienda Moshi yaani kiko kila mahali. Hiyo ndio nguvu ya chama hiki. Na kwa sababu dua ya mwewe, dua ya kuku haimfikii mwewe, maana mwewe yuko juu na kuku yuko chini. Kwa hiyo unaomba mwewe, lakini mwewe yuko juu, wewe kuku huwezi kupaa. Na wanaotuombea wasiotakia mema tunawaambia hiyo ni dua ya nani? Ya kuku, haimshiki nani? Mwewe. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, Tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Wengine hatuelewi kwa nini walisema kidumu na kinadumuje. Hiki ni chama kiliundwa kwa ajili ya vizazi. Kizazi changu kitamaliza wajibu wake na cha wazee wenzangu pale, lakini vijana wanakipokea na kukiendeleza. Na vijana wapo wakati wote, hakuna wakati ambapo hakuna vijana. Vijana wakitoka hawa wanakuja wengine, wapo tu. Wale watoto ndio watakuwa vijana chipukizi, wale watakipokea. Jambo hilo la kwanza. La pili, kimejengwa katika misingi ambayo nitaieleza hapa, ambayo ni misingi ya kudumu. Si chama cha muda, wala hatuongozwi na sera za muda. Tunaongozwa na misingi ya kudumu. Sasa kilipoanzishwa, kwanza umjue Afrika nzima hakuna nchi inayofanana na yetu katika swala la umoja. Sisi hapa ni mashahidi kabisa. Watanzania wanaishi bila kuulizana makabila. Watanzania wote wana dini zao, lakini dini zile hazigombani. Ndio maana wakija kutoa sala na dua wanakuja wote. Hawagombani hawa. Nadhani watu wa Tanzania hapa ndio wanajua dini hasa, maana dini zote hizi, ile ya Kikristo na ya Kiislamu, zote zilitokana na Abrahamu. Ni uongo she? Sasa dini zilizotokana na mtu mmoja akatuambia Abraham tuje tugombane au tuombe Mungu?
Tuombe Mungu.
Hapo ndipo tulipojenga ukuta wa umoja, na wasiotakia mema wanasikitika sana kwa nini tuna umoja. Ni wanasikitika, wangependa kuona Waislamu wanagombana na Wakristo, wangependa kuona makabila yanagombana, kabila moja kwa kabila mingine. Na hao waasisi wa nchi yetu waliweka ngome kubwa ambayo haitikisiki ya umoja. Umoja. Mwaka mmoja nilikwenda Roma, kulikuwa na mkutano wa madhehebu ya dini ya dunia. Nilifuatana na Rais Kikwete wakati ule. Wazungu wale wanatuuliza, nyinyi Tanzania mna nini? Dawa yenu ni nini inayofanya mnaishi kwa pamoja bila kubaguana makabila, bila kubaguana dini? Mnafanyaje? Tuliwapa jibu moja tu: ukiona vinaelea vimeundwa. Ukiona vinaelea usifikiri vinaelea bure, vimeundwa. Tangu mwaka 54 wakina Mzee Nyerere wanaunda TANU. Madhumuni yalikuwa mawili makubwa. Ya kwanza, kuwatayarisha Watanganyika kujitawala na kuondoa ubaguzi wa makabila, rangi na dini. Tangu miaka 70 iliyopita. Wenzetu walikuwa na Mwalimu hawakuweka hoja hiyo ya umoja, na inawasumbua mpaka leo. Jirani zetu wa kaskazini wanatazamana kwa sura tu, wanaona huyu kama huyu ni Mjaluo huyu, mwingine anasema huyu ni Mkikuyu. Huwezi kukuta Wakikuyu na Wajaluo wamekaa kikao kimoja. Nyinyi Peramiho hapa mmekaa kimjini mjini tena mnang'aa, mna makabila mengi yanaishi hapa, uongo?
Kweli.
Hata mwenyekiti wewe unatoka Usukumani.
Kweli.
Sasa wewe umechaguliwa na Wangoni hapa, kwani wewe na Wangoni mna uhusiano gani? Ndio mmejenga umoja,
Ndio. Ndio.
hatubaguani kwa makabila. Hata mimi nalo kabila, lakini unalitakia nini? Wala sikwambii ni nini, hata nikwambie huwezi kulitamka, ni gumu tu, wala halina maana sana kwa watu wa Peramiho. Yani la nini? Sisi tumekaa, unaona wote hapa mbele, Hatujaulizana makabila. Hata huyu mwisho jana ndiye ananiambia huku Mbinga ndio kwetu. Haya. Lakini siku zote namfahamu mwisho hajapata kuniambia yeye kwao ni wapi mpaka jana. Huyu mwenyekiti nimeshamsema, mkuu wa mkoa naye sielewi anakotoka, lakini tunaye barabarani. Yule bwana yule namjua, alikuwa Mara anazungumza Kichuri, yule nafikiri Mpemba yule,
Lakini yupo huko.
lakini yuko Peramiho huku, ndio katibu wa mkoa wa Ruvuma. Mambo haya hayawezekani katika nchi zingine. Sasa nawaambia, mkitaka chama chetu kiwe na nguvu na kiendelee ili kidumu, tusikubali mchezo wa kuvuruga umoja wa taifa letu. Msikubali. Anayeuchezea mwambieni chunga uchumi wako. Sisi hapa hatutikisiki. Sisi tuna mambo tunatafuta hapa ambayo umoja unatusaidia sana. Umoja ndio unatufanya tunakuwa nchi ya amani. Maana watu ambao si wamoja kugombana ni kawaida. Hawagombani, wanagombania nini? Kwa hiyo amani, na watu wako maadui zetu. Hatuna maadui kama serikali, lakini huko Ulaya huko kuna NGOs zina mambo na zina pesa. Wengine wanataka wanawake waoane kwa wanawake na wanaume waoane, afu watazaa namna gani? Nao wana pesa, nao wana recruit watu huku kwetu. Watembee wanasema eti hiyo ni haki ya binadamu. We. Kuna mtu anajua haki ya binadamu kuliko Mungu? Mungu akaumba wanawake, akaumba na wanaume. Kwani Mungu alikuwa mpumbavu hivyo? Sangeumba wanaume watupu mungeona kama nchi haikaliki. Maana nchi ya wanaume watupu ni shida. Maana wakina mama ni wasuluhishi wa migogoro, hata katika familia wao ndio wanasuluhisha migogoro. Walipewa huruka tu na Mungu. Ni watu wenye huruma. Sisi wanaume huruma inakuja mwisho kabisa, kwanza ngumi alafu huruma baadaye.
Sasa ngumi kwa.
Kwanza ngumi. Wanasema maridhiano mpaka kwanza mpigane, mkishindwa mnaridhiana. Lakini wakina mama hawataki kitabu hizo. Tuna amani. Na amani ile, yani vina uhusiano, umoja una uhusiano na amani. Na amani ina uhusiano na maendeleo.